Ya Kwetu TV.
Ngoma ya Kwetu TV, watazamaji wote watukufu, watazamaji wote wapendwa, tunasema shukrani sana kwa kipindi kipya ambacho kwamba tunakujia tena kwa mara nyingine, na siku ya leo tumetembelea kwa Hotel Karibu. Pale kwa Hotel Karibu kuna kitu ambacho kwamba kimejiandaa na kuna kitu ambacho kwamba kimezaliwa. Baada ya kuzunguruka tumepata habari na wakaaji wanatuambia kwamba kuna jambo jipya na jambo bora ambalo limeanza ndani ya Kyaka Refugee Camp. Usiondoke kwenye TV yako, usiondoke mbele ya simu yako, twende tufuatilie ni kitu gani hiki ambacho kwamba kimezaliwa na kimekuwa kitu kipya ndani ya Bukere Refugee Camp. Watazamaji wapendwa, kote ambapo mko dunia nzima, acha twende na KST Steve Kazemas tuone ni kitu gani ambacho kimejiandaa huko na ni mambo gani ambayo yako ndani yake. KST, twende basi.
Ngoma ya Kwetu TV.
Watazamaji wapendwa wa Ngoma ya Kwetu TV, gisi niliwaambia tulikuwa natembea na tukaingia ndani, tumeparticipe ku Seminar, lakini hatuyajua kitongore ni kitongore gani wala organisation ni organisation gani ambayo imezaliwa tena kwa mara nyingine ndani ya Kyaka Refugee Camp. Mzee wangu jambo. Kwa majina wanakuita nani?
Jambo sana. Kwa majina anaitwa Museme Moke Fulgence.
Okay, acha tuende naye kwa jina ya Papa Amoke. So mzee wangu, hii organisation ambayo umevaa hapa inaitwa organisation gani?
Hii organisation ambayo mimi navaa inaitwa kwa jina la LIID. Maana ya hiyo LIID ni Local Initiative for Integrated Development.
Yes. So na imeanza hapa kwetu Kyaka, ni tarehe gani ndio mlianzisha hii LIID?
LIID tulianja mwanzo wa hii mwaka ya 2025.
Naam.
Sasa inatokea leo nje kwa kuwa wanamemba waliketi fasi moja, tukapana mawazo sawa vile wa refugee, na wakati tulipata vitambulisho ya kutuma kama na sisi tunaweza kuonekana wala kutumika, ndio hivi tulitokea nje.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. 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 So purpose ama iko na LIID iko na malengo gani ndani ya kambi ya Kyaka 2, au ni kwa nini imesema acha na shetu tujiunge tufanye kikundi chetu ndani ya kambi? Mna malengo gani?
Tulijiuda tufanye kundi kutokana na mashida tuliona mu community.
Naam.
Sisi sawa vile wakimbizi tulikala fasi moja, tukaona kama tungali na uwezo ya kusaidiana sisi wakimbizi, sisi kwa sisi, na sio tu sisi, mafikara ambayo tunakuwa nayo tunaweza pia kusaidia nao wa national.
Naam. Wa National Host Community. So tupatie sasa na ingine kwa dakika tu kidogo. Location ya office inapatikana wapi ndani ya Kyaka 2 Refugee Camp?
Location ya ofisi inapatikana chini ya Slaughterhouse, chini ya abattoir.
Chini ya abattoir.
Unafika pale ku mita 10 na abattoir utapata ofisi yetu.
Naam. Na siku ya leo LID ilikuwa na activity gani? Sababu tunaangalia wote mko mna shine, mko vizuri, mlikuwa na activity gani hapa kwa Hotel Karibu?
Activity tulikuwa nayo hapa kwa hotel Karibu ni mafunzo kuhusu activity ambayo tunapenda tufanye ya enquête d'identification sociale ya ba fille mère mu communauté ndani ya kambi yetu ya Kyaka 2.
Naam. So na yule ambaye kwamba naye alikuwa anawafunza watu, tunaangalia kulikuwa bwana mmoja alikuwa anawafunza, alikuwa anapana masomo. Naye ni mwanamemba wa kikundi.
Mtu ambaye alitupatia mafunzo leo na wanamemba wote wa LIID ni mkuu kiongozi ambao anasimamia network ya wakimbizi hapa. Yeye anasimamia KRLON mkambi ya Kyaka 2 Refugee Settlement.
Okay. Yeah, kutokana na mafunzo gisi yalikuwa mzee wangu, kutokana na gisi kikundi unakiona, je, wanamemba wako ama wanamemba wa kikundi LID watakuwa na uwezo kweli ya kufanyisha hii kazi mpaka pale ambapo kwamba nyinyi wana kikundi mnataka kufikia?
Ndio. Mafunzo ilikuwa nzuri na ikukuwa geni, ilikuwa njoo kuongezea sapoti mafikara ambao tuko nayo na wanamemba walifurahi sana.
Ndio. So kikundi iko na mashida fulani fulani ambazo mnaweza penda zitengemane, like sasa shida gani ama nyinyi mshaangalia kutakosa vile shida gani wakati wa kufanyisha hii manketi?
Shida ambayo itatokea kule kumankete, Shida ikosake kukila kitu, lakini kutokana na mafunzo ambayo tulikuwa nayo itatusaidia tupunguze kuma challenges zitakuwa mcommunity.
Ndiyo.
Ndio.
So message gani ama shuruti gani ambayo iko mtu mwenye someone zapenda jiunge na kikundi, ni shuruti gani ambazo mko nazo juu mtu ajiunge na LID?
LIID iko wazi kwa kupokea kila mwanamemba wote, na kigundi hii ambayo tuliunda LIID tuligusia kukila ethnie, kukila gundi ya watu wakimbizi ambao walitoka Kongo.
Naam.
Ndani ya LIID tunakuwa na watu wote, hatubague, tunaita watu wote, hata wa national tuko nao ndani ya kigundi yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Watu wote, rangi wala kabila. Ndiyo. So swali yetu ya mwisho ambayo watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV wanapenda kujua kuhusu LIID. Mnatuambia leo walikija kuwafundisha juu mtafanya enquête juu ya mama ambao waliozaa chini ya miaka. Yaani ikawezekana ma project ambazo ziko LIID iko na project ya kusaidia wale wakina mama ambao kwamba walizala mbele ya miaka.
Ndiyo, target yetu ni wa mama ambao walizala chini ya miaka 18.
Naam, target iko ndani.
Ndiyo, ndiyo.
So mzee wangu, kwa kumalizia Papa Moke, message gani ambayo utaambia wanamemba ambao ama watu yote dunia nzima wenye wanafuata Ngoma ya Kwetu TV, we kama ambao unakia leta tena tumaini mpya kwa wakimbizi?
Message naweza kupatia kwa wandugu wote, inabidi tusijidharau.
Ndiyo.
Ukikuwa mkimbizi, mkimbizi alikimbia juu ya shida, lakini kuko wakimbizi wenye walivuka mipaka huko wanakuwa nakimbia na mind iko mkichwa, akili iko mkichwa.
Naam.
Tusijidharau, tubaki fashi moja, tuungane mkono, tusapoti vitu ambao tunapenda kufanya.
Ndiyo. Mzee wangu, unaweza pana namba ya simu tuiandike pale ili watu wenye watama watapenda contact zako ubasomee wasikie, huenda wanaweza kuwa na maswali zaidi kuliko haya yangu ambayo nimekuuliza, utakuwa na wajibu hata inbox.
Ndio, namba ya simu ndawapatia ya WhatsApp 076 10 38 685, 076 10 38 685.
Ya WhatsApp ama ya normal call. Naam. Naam.
Ndio.
Watazamaji wapendwa Ngoma ya Kwetu TV, tulikuwa naye Papa Moke ambaye ulisema tena poste yako ama kuna kazi poste gani ndani ya kikundi?
Ni mimi ndio nasimamia kikundi na mimi ndio niliunda, ni CEO.
Yaani wewe ndio coordinator, CEO, wanamuitaka Committee Executive Organization.
Yeah. Yeah.
Sawa mzee wangu, tunakushukuru kwa wakati unatupatia Ngoma ya Kwetu TV, na sisi tunataka support yenu.
Na mimi nashukuru sana kwa ujio wa watu wa Ngoma TV kukuja kutuona na kupeperusha hiyo mambo.
Asante sana. Naam, acha,
Na mtu ambaye anataka kujiunga na sisi akuje, milango iko wazi.
hakuna shida. Wamesikia tayari. Bye bye.
Ngoma ya Kwetu TV.
Tayari. Kutokana na mafasirio ambayo Papa Moke tumeweza kuyasikia kule nje, na tumekuta kama ndani ya LIID kuna department vile ya wanawake na itakuwa kusaidia wanawake. Pembeni yangu niko na mwanamke hapa ambaye naye ni mwanamemba wa LIID. Mamangu jambo. Kwa majina wanakuita nani mama?
Jambo, bananiita Miriam Moseka.
Mama Miriam Moseka. Mama Miriam, leo kwa hii semina ambayo imefanyika hapa ndani ya hotel karibu ya Bukere, kitu gani ambacho umeongeza kutokana na usimamizi wako kutokana na hii semina, wewe kitu gani ambacho umeelewa ndani?
Bo, nimeelewa kama mara mingi watoto wanazaa mbele ya miaka. Inaona ingine makosa inakuwa kwa wazazi. Wazazi abaweze kunani kusepare mashambre ya batoto na ya bazazi. Sasa batoto banasikiliza sana wazazi. Bo, kingine inakuwa mtoto tu anasirimuka na anapenda ajiendeshe isivyofaa, labda kuiga wengine, na ile namtuma mtoto anaenda kuzaa mbele ya miaka.
Ndiyo.
Ingine labda njala, aliwaza labda garso atamsaidia, ile natuma mtoto anazaa mbele ya miaka.
Ndiyo. Tunasikia mlienda pia jifunza leo gisi ya kufanya enquête, investigation ya wanawake wenye walizala mkambi. We kama mama, kweli una uhakika LIID itaweza hii exercise ambayo nitaenda kufanya?
Bila shaka itaweza, kwa sababu ni kitu tunaikala tunatafakari na tunaona ni uchungu sana kuona watoto wakihangaika hangaika, na tunaona litawezekana.
Ndiyo. Wewe kitu gani ndio kilikutuma ukie ujiunge na LIID?
Kitu ilinituma nikie nijiunge na LIID ni vision yao kusaidia watoto.
Ndiyo.
Kama mzazi nikiona watoto wanahangaika na mtoto wa kuzaa mbele ya miaka 18 inaleta uchungu.
Ndiyo.
Alors niliona niangalie namna gani ya kuweza kusaidia hata kwa mawazo, mashauri, vitu kama hivi.
Ndiyo. So na wakati uliingia hakuna shurti yoyote ambayo walikulomba, hakuna pesa walikulomba, hakuna walikuambia juu ya kujiunga na kikundi?
Hakuna kitu yoyote walinilomba.
Ndiyo. Na unafanya miezi ngapi ndani ya LIID?
Mi nafanya miezi 2 sasa.
Miezi 2. So mamangu, message gani ambayo utapatia wanawake wenye biko wanakuona sai ku TV, wenye nao huenda sama wanaweza kuwa na guro ya kuja kujiunga na kikundi, message gani unaweza waambia?
Mi naweza waambia tu banaweza kuya tujiunge pamoja kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kusaidia watoto, namna gani tunaweza kuwashauria, na ile inaweza saidia mtoto wa akili atasikia na mwingine mwenyewe ana akili ataendelea.
Hata hii semina ugisi umeiona, unaweza pende kwenda kwa kila mahali.
Ndiyo, kwa sababu inatupatia pia akili, tunajifunza mengi kile tukujua, inatuongezea elimu kabisa.
Watazamaji wapendwa wa Ngoma ya Kwetu TV, tunasema asante sana, na kama ulifurahia kipindi hiki sema shukrani sana kwake Papa Moke ambaye alitupatia na
Ngoma ya Kwetu TV.
jambo.
Jambo brother.
So braza, tunakuona hapa ku Canada, atujue kijina ya kitongore ni kitongore gani?
Ya hii ni LIID na ni kitongole ni donc ni Refugee Led Organization ya inapatikana hapa Uganda Kyaka tu.
Yeah, so na wewe kitu gani ambacho kilikuleta leo kuya hapa? Tunaona vala mpaka na t-shirt. Je, wewe ni mwanamemba?
Ya yes, mimi ni mwanamemba wa LIID na leo tulikuwa na capacity building ya ba leaders. Ya.
Na wewe gisi kulikuwa capacity building, kitu gani ambacho umejiongeza kutokana na mafunzo ambayo waliwapatia?
Ya tumejifunza mambo mengi, lakini zaidi tumejifunzia kwa ajili ya data collection. Tumepata akili nyingine zaidi ya kuongezea kwa ajili ya kuswali watu maswali. Yeah.
So wewe unaangalia kitongore sasa hivi italeta kitu gani kwa wakimbizi?
But I hope hatutaleta kitu ya ajabu, lakini tunaweza leta kwa mbalimbali kidogo. Ya, kwa maana kama tulikuja ni kwa juu tuongezee kwa mbalimbali ambayo tunaendelea kuona hapa kati ya wakimbizi.
Ndio.
Yeah.
Message gani ambayo utaambia watu wenye huenda wanaweza kuwa na hamu nao kia kujiunga na kikundi, unaweza wapatia sasa hivi kitu gani?
Okay, mi naweza encourager batu wengine batu join. Juu si ni group ya ambayo inaundiwa na wa refugee na tunaweza penda pia tupate wengine wa member zaidi wa kutujoin kwa ajili ya kusapoti wakimbizi wenzetu.
Hakuna shurti yoyote ambayo inahitajika shu mtu aingie mkikundi yenu?
Ya si, hakuna shurti yoyote, lakini unajua tu kila hakuna kundi unaingia kama unaenda kwenye toilet, just unapita kwa viongozi.
Kiolela. Ndio. Sawa sawa, tunakushukuru.
Asante sana.
Kwa majina tena?
Kwa majina ni Leki Ramazani de Baba.
De Baba Brown Fish.
Ngoma ya Kwetu TV.
Mzee jambo.
Jambo sana.
Kwa majina tena wanakuita nani?
Majina ananiita Tembo Israel.
Katembo Israel.
Yeah.
Katembo Israel, wewe uko na kazi gani ndani ya refugee camp?
Ndani ya refugee camp ni mimi ni msimamizi wa mimi ni CEO wa KRLON na ninakaa kwa Refugee Engagement Forum kwa niveau ya region na pia mimi ni board member wa CCM.
Okay.
Hiyo ni shirika ambayo zinaongozwa na UNHCR na kuhakikisha kwamba huduma za wakimbizi zinakuwa sawa.
Ndio.
Asante.
Mzee, leo tumeweza kukuta hapa ndani ya hotel Karibu, ni wewe ndio ulikuwa msimamizi wa hii semina ambayo ilikuwa hapa. Ni kitu gani ambacho ulikia kuwapatia wanamemba wa LIID?
Asante sana. Kwa wanamemba wa LIID, ni mojawapo ya mashirika ambayo yameundwa na wakimbizi na mashirika ambayo zanaundwa na wakimbizi ziko chini ya shirika la KRLON. Hii ni Kyaka 2 Refugee Led Organization Network, na lengo letu kubwa kama KRLON tunafanya capacity building na capacity strengthening, tunafanya coordination na advocacy.
Mimi kukuja hapa nilikuja fanya capacity building ya wanamemba wa hii shirika ambayo imeundwa na wakimbizi, na tunatumizia ujuzi yetu ambayo tunayo kama wakimbizi kuhakikisha kwamba tunafunza wenzetu wakimbizi wajue ni nini wanaweza wakafanya wakati wameunda mashirika na kupeana huduma ya jamii kwa umma. Yeah.
Ndio. So wakati walikupatia contact, wakakupatia program ya kuja kuwafundisha hiyo capacity building, ulijisikia namna gani wewe kama vile kiongozi wa KRLON?
Zaidi sana nilijisikia vizuri, yani ni mojawapo ya kutatua shida ambayo tunakuwa nayo ambayo ni institution silo. Mashirika mengi yamependa kufanya kazi yao binafsi, na hiyo inasababisha kwamba wakati shirika inafanya kazi kivyake, watu jamii wanakuwa na hawataweza kupata huduma ambao wanastahili kupata.
Naam.
Lakini tukiungana mkono ni mojawapo ya suluhisho. Tunaungana, tunapeana mawazo na mafikiri ili tuweze kuendelesha na kuboresha huduma ambazo tunapeana katika jamii, zaidi sana hasa hasa kwa kambi ya Kyaka.
Naam. Naam. So mzee wangu, mbona inakuwa kama vile ndio mara ya kwanza, acha niseme ukweli, kutokana na hii mambo ya vikundi kuwaita wakuu viongozi wakiwa wafunze kunako mambo fulani fulani, au unaweza pima kufasiria watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV ni ma modality gani ambazo watu wanaweza fanya juu kiongozi wa kualike ukuje ufundishe kikundi yao jinsi wanaweza kutembea na mambo mengine mengine?
Sasa kama shirika la KRLON tuko wazi na ni jukumu ambayo tumeendelea kuhimizia wanachama ama watu ambao wanafanya kazi katika jamii ya wakimbizi kwamba kwa wale viongozi ambao wamepata bahati ya kuingia kwenye mafunzo mbalimbali ya uongozi, ni lazima warudi chini waje wafunze wale wenye hawakubahatika kuenda katika mafundisho mbalimbali kando ya nchi ya Uganda na nchi geni. Sasa kama kundi ama shirika lolote linajitayarisha kwa kupenda kupata mafundisho ili waweze kuboresha na huduma zao katika jamii, wanapeana anwani, tunatumikisha nambari za simu, wananipigia simu ama wanatuandikia kwa email ya organization ama email yangu mimi mwenyewe, wakiniarifu kwamba wana muda na wangependa wapate mafunzo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunafanya utaratibu kuhakikisha kwamba hiyo muda inakuwa sawa kwa ngambo zote mbili. Mara nyingi mimi mwenyewe nakuwa kwenye mafunzo tofauti na training na mikutano mingine katika nchi ya Uganda na hata nje ya Uganda.
Ndiyo.
Lakini sasa wakati tunafanya mipango na waongozi, inatusaidia kwamba tunafanya mpango yenye iko sahihi kwa kupeana hiyo capacity building ama kuongezea ujuzi kwa wanamemba wa mashirika haya.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kwa kutualika sisi inakuwa rahisi sana, hatuombi pesa, lakini tunakuja tunapeana ujuzi kwa bure ili wakimbizi tuweze kuweza kutatua shida zetu ambazo tunazo kama wakimbizi.
Ujuzi. Ndio. So mzee aksanti. Nikizani watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV na ambao wanakuwa na vitongore vyao ama vikundi vyao, mumeelewa kama kualika staff ya KRLON hailombe malipo fulani fulani, lakini huo waite toujours wawasaidie. So mzee, wakati ulikuwa unafundisha watu hapo unawapatia seminar, wakati watu walianza kuuliza maswali, we kama vile teacher ulikuwa unajisikia mroho yako, mlikuwa mnajisikia namna gani?
Mara nyingi nilikuwa ninaona kwamba yale ambayo tumejifunza wanayashika, kwani si lazima nifundishe kama pastor.
Naam.
Ya, ni lazima nifunze watu wakiuliza maswali, na watu wakiuliza maswali wanakuwa wanapenda kujua.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo ilikuwa ikinipatia nguvu na kuhakikisha kwamba mi nawaelewesha zaidi na kuwapatia taarifa zinazozidi ambazo nimezipana mwanzoni ama tangu, ili waweze kuelewa zaidi sana.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Ngoma ya Kwetu TV.
Hapa Kyaka kuna ma organization ambazo hazijajiunga na KRLON. Hii swali yangu ya kwanza, ile mavitongore ambavyo havijajiunga ku KRLON unaviambia nini? Na swali ya pili, wakati kitongore kinajiunga na KRLON, tuelezee KRLON inawasaidia kitongore gani ambacho kina tayari kimejiunga na KRLON.
Asante. Tuenda moja kwa moja kwa swali la kwanza. Kuna mashirika ambayo hayajajiunga na KRLON, ni kwamba hawajajua KRLON ni nini.
Naam.
Lakini jambo la muhimu ni kwamba sasa hakuna mtu ambaye anaweza akatatua shida ambazo zimo duniani yeye mwenyewe.
Naam.
Na hakuna shirika ambalo linakuwa na uwezo ambayo inatosha.
Kidole moja kivunje chawa.
Na kwa hivyo tuko na ile ambayo tunakuwa pamoja kama ndani ya shirika ili tuweze kuleta pamoja ili hiyo uwezo ama resources ambazo tunakuwa nazo kama wakimbizi, na wale ambao wanakuwa na uwezo ya kuomba wale watu ambao wanaweza wakapeana msaada kwa mashirika tofauti, ili tutie hiyo msaada pamoja na tuweze kuboresha huduma yetu katika kambi ya Kyaka. Na tunawahimizia sana wale ambao hawajajisajilisha katika ndani ya KRLON, ni vizuri wajisajilishe ndani ya KRLON ili tuweze kutumika pamoja kama wandugu na kama watu ambao tunafanya kama humanitarian workers. Hivyo itatusaidia kuweza kutatua shida ambazo tunazo katika jamii.
Ndiyo.
Then kwa wale ambao wanajiunga na KRLON, jambo moja faida ambazo wanapata taarifa kutoka kwa nchi mbalimbali ambazo zinahusika na namna ya kupata msaada. Jambo lingine ambalo tunafanya inakuwa kuwafundisha kama vile nilivyokuja hapa leo. Tunakuja kwenye shirika lako, tunawaonesha ni nini mnastahili kufanya kama wana memba ama staff ya hiyo shirika, ili mboreshe kazi yenu na mfanye kazi zaidi sana kutambua shida ambazo mojawapo wa mashirika wamekuwa nazo ambazo zimeundwa na wakimbizi ni kukuwa na wana kazi nyingi, wanasema wanafanya education, wanafanya livelihood, wanafanya. Sasa mafunzo ambayo tunayafanya ni kuhakikisha organizations ama refugee led organization wanatambua ni nini ambayo wanaweza wakaifanya vizuri kwa ukosefu ya pesa ambayo imekosekana duniani. Na hiyo inasaidia kwamba wakati hao watu wanatambua the niche, organization ikitambua ni nini wanaweza wakafanya, innovation gani wanaifanya, wanaileta, inatusaidia sana kusema watu waweze kupata huduma ambayo wanastahili kupata katika jamii.
Ndiyo. So mzee, nikizani tusikukulie muda, ilikuwa tu ni yale maswali ambayo tulikuwa tuko tunajaribu kuuliza, lakini ipo siku tutalomba na shio tupatie wakati tufike ku ofisi ya KRLON Ngoma ya Kwetu TV na sie tupate hiyo chance tuongee na wewe, uelezee wakimbizi kunako baadhi ya vitu ambavyo kwamba wanakuwa wenye hawajue, lakini wakuu viongozi mnayajua. Na so mzee, kama unaweza kuona message ambayo unaweza ambia wakimbizi wote wa Kyaka, wakaaji wa Kyaka, unaweza kuisema sababu itapita na wataweza message yoyote ile ambayo inaishi inahusika, sababu wewe ni kiongozi wa vikundi, yani vile vile ni kiongozi wa wakimbizi sehemu mbalimbali, wao wanaonaka na wakubwa. Kama kuna message fulani basi inakaribishwa mzee.
Ya, shukrani sana mtayarishi wa programu hii. Napenda kuwajulisha wakimbizi kwamba huu ni wakati wa kujitayarisha kuhakikisha tunatumikisha ile kidogo ambayo tunayo kwa kuhakikisha tunaboresha huduma za jamii katika kambi ya Kyaka. Zaidi sana msaada umeenda ikipunguka, na kwa sasa tumeendelea kwa kipindi ambacho tunaita localization. Localization inamaanisha kwamba watu katika jamii wataendelea kutambua shida na waweze kuzitafutia suluhisho wenyewe, ndipo wataweza kukua na wakati wanafanya kazi na wanafanya suluhisho hizo ama zile ambazo tunaita innovation kwa lugha ya Kiingereza, Hiyo inasaidia sana hata na watu ambao wenye wiko nje wanaweza kaleta msaada kwa kusaidia ilo kazi ambayo inaendelea.
Ndiyo.
Kwa hivyo kwa wakimbizi wote ni baragumu na utaratibu yote kuhakikisha kwamba tuone namna tunaweza kuendelesha kufanya kazi zaidi sana za mikono, ili watu waweze kupata ni nini wanaweza wakafanya na kitu ambacho kinaweza kikawaingizia bidhaa katika mifuko. Wakipata pesa kidogo, itatusaidia kuona tunatatua shida za nyumbani na shida katika jamii. Wale ambao ni wazazi, muhimizie sana watoto kurudi shule. Wakati watoto wanakuwa kwa mapumziko, waendelee wazazi kuwasaidia ili waweze kujifunza nyumbani, na watoto wakati inafika wakati ya masomo warudi shule, ili watoto waweze kusaidia jamii ya Kyaka ama kambi ya Kyaka kwa siku za unyusoni. Elimu peke yake ndio itatuwezesha, na kama hatuweze kuelimisha watoto wetu itakuwa ni shida na malalamishi ambayo tutaendelea kuwa nayo.
Ndiyo.
Kwa sasa Mungu naye mwenyewe aliuliza Musa akamwambia, una nini? Kwa hivyo kama wakimbizi ni lazima tukuwe na kitu fulani, ndivyo tunaweza tukaweza kuendelesha maisha ambayo tunayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakimbizi wenzangu, watu duniani pote palipo, kokote mlipo, ni lazima kwamba tujui kwamba hii ni wakati wa kujitegemea wewe mwenyewe na uweze kujiwekea kazi ambayo inaweza ikakuwezesha wewe na familia yako, ndipo tutaweza kuweza utaratibu ya kujumuisha na kulinda jamii na utaratibu na kutatua mashida katika jamii.
Ndiyo.
Katika kambi ya Kyaka tunapeana shukrani kwa wale ambao wametusikiliza, tunapeana shukrani kwa yule ya utaratibu ya
Ngoma ya Kwetu TV.
Ngoma ya Kwetu TV ili tuweze kuboresha maisha Kyaka.
Naam.
Asante.
Asante sana mzee. Ngoma ya Kwetu TV tunakushukuru sana President, CEO wetu, Mungu akubariki.
Shukrani. Asante. Asante sana.
Naam.
Ngoma ya Kwetu TV.
LIID wana kitu ambacho kwamba wanapanga kwa ajili ya Kyaka 2 Refugee Camp. Watazamaji wapendwa wa Ngoma ya Kwetu TV, mumeweza kumsikiliza CEO na vile vile wanamemba wengine wa kikundi, na baada ya pale tumeweza kumhoji kwa mwisho, ilikuwa ni kiongozi wa KRLON Papa Katembo Israel. Yeye ndiye alikuwa anawapatia wakimbizi message ambayo iko kwa sasa, na ndiye ambaye kwamba aliwafunza wakimbizi. So kama na utapenda kujiunga na KRLON ama kujiunga na LIID, fahamu ya kwamba mlango iko wazi ili kuangalia jinsi ya kuboresha maisha ya wakaaji ambao wanaishi ndani ya Kyaka 2 Refugee Camp. Aliyekuwa na kushikia makamera ya clip hii ilikuwa ni KST Steve Kazemas. Alo le Padre, nilikuwa pale na mimi nilikuwa nafuatilia jinsi mambo yanaendelea. Kwa hiyo hii Kyaka ni miongoni mwa kambi ambazo kwamba kuna wanawake wengi ambao wanazaa chini ya miaka 18. Na ni kwa ajili gani? Ndio ambao ndio sababu inayotuma LIID inatafuta anza investigation kujua idadi ya wale wasichana ni wangapi kwa sasa. Baada ya Nuru Foundation, basi LIID ndio inafika ili kuboresha kunako maisha ya wakimbizi Kyaka 2 kunako sekta ya afya na sekta ya kuzaa mbio mbio. Ulifurahia clip hii, usisahau kusubscribe ama kujiabone, usisahau kushare na kuwa naacha comment hapo chini. Vile vile usisahau kulike ili tuweze kusupport Ngoma ya Kwetu TV. Na Ngoma ya Kwetu TV tunaomba support yenu ili tuweze kusogea mbele. Tunahitaji mambo mengi. Kama utapenda kusupport Ngoma ya Kwetu TV, unakaribisha kuongea na sisi, tuwapatie vipindi ambavyo unataka. Furahi na Ngoma ya Kwetu TV ni kipindi ambacho kitakuja muda si mrefu. Tuna kipindi Lisolo ya Kyaka na kipindi Utamaduni Wetu, vyote ni vipindi vyenu, lakini huenda field inakuwa tatizo. KSTV Kazemas, Alo le Padre, Bashir Raizol, basi na kumsahau DJ Waxia, Atim Neda Vegas Queen. Shukrani kwake Matilda ambaye ni mtazamaji mpendwa wa Ngoma ya Kwetu TV. Shukrani kutuletea mtoto kurika baby, uparudia hakuna miba. Mungu atakubariki. Watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV, twende, aksanti.
Ngoma ya Kwetu TV.